Yaani kupangisha ameanza yeye. Yaani eti mtu upange, ulipe kodi, ushinde kuwasha kwenye kasabufa kako sauti. Si ujinga huo? Mimi nimekaa yani kama atazingua mke wangu tunahama. Kwani nyumba si kodi yetu?
Sasa kwa mfano kama jana sauti ilikuwa chini, imekuja anaanza kupiga kelele.
Eh, anapiga makelele eti oh, mnapandisha makelele. Kwanza huyu kwanza hii sio nyumba yake.
Kumbe sio nyumba yake.
Ya ulinzi nani na tumbo lake. Nguo. Na tumbo lake apate. Leo ni wewe umesema unataka kutoka, sasa tunatafuta kanguo kidogo.
Unamuuza nguo. Kanguo
Utoke.
Habari.
kakutokea.
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Ah, kwema.
Eh, na ukali, na ukali.
Hizo mtumba duka.
Eh?
Duka mtumba.
Hizi zote mtumba.
Mtumba.
Mtumba wenyewe kabisa from Dubai.
New fashion.
Mm.
Sawa?
Kuna hii Versace.
Za kike za kiume?
Eh, za kiume zipo, za kike zipo, kuna hiyo. Eh.
Okay.
Eh, hiyo inaitwa Defao.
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 Defao kipindi Defao anafanya show ulikuwepo kumbe.
Kali sana, kali sana.
Okay.
Hiyo kali sana hiyo.
Hii ya nani? Ya mayai yai shilingi ngapi?
Hii 35,000. Hii 35.
Hmm?
Hii dogi dogi 35. Hii 35, hii 35.
Sasa 35?
Eh.
Awe. Mtumba 35. Hebu shika kwanza. Hizi kama nzuri. Shika kwanza. Hizi za kiume achana nazo. Hii ya baby.
Hiyo 35 hiyo.
Sema kazuri zuri.
Hii kali. Kazuri.
Zote kali, zote kali.
Hii nzuri. 35?
Eh.
Achana nazo.
Alafu hiyo oversize mtu yote anavaa.
35 hayo hayo. Mna uwezo kununua mtumba 35.
Hiyo mtu yote anavaa hiyo.
Eh, hii kama kali. Alafu hii kama Versace.
Eh.
Versace ya mtumba kali.
Eh, kali sana.
Haya, bei ya kuuza sema eti baby hizi kama nzuri.
Nzuri, sema hiyo bei yake.
Sawa.
Eh.
Na nyinyi sasa na watoleni tano tano. 30 30.
Bei ya mwisho.
30 30.
Eh.
Bei ya mwisho, bei ya kuuza.
Ndio nimetoa tano tano hapo.
60,000 zote mbili.
Eh.
Ah, hiyo ni hela ya kodi. Unaona baba mwenye nyumba hapa. Ana 20,000.
Nyumba ya chumba chetu chenyewe tunalipa 20,000. Tunanunua nguo ya 30,000 kweli?
Ina maana kama 60,000 hapo tunakaa miezi mitatu.
Yaani miezi yetu mitatu.
Mitatu. Kwa hiyo cha msingi wewe punguza. Punguza kidogo. Hizi tumezipenda, hizi tunachukua kabisa eti baby.
Hizi nzuri.
Hizi kaa hizi.
Yaani akipunguza hizi tunachukua hizi zote mbili.
Basi na haya sawa, na mimi nimetoa 10 moja. Inakuwa
10,000.
Sawa.
50 50.
Ah, sasa 50,000 kwa nguo huwezi kununua nguo 50,000 utakuwa ni ujinga.
Hapo hujala, hujafanya chochote.
Umeona?
Yaani nguo tu, yaani sijala.
Kwa sababu gani nikwambie blaza?
Na siku yenyewe nimelalia ugali tembele alafu nikupe wewe 50,000.
Umeona? Nikwambie tu kitu kimoja. 50,000 hapa miezi miwili ni 40,000 afu umeme 10,000. Wewe ungeshuka. Kwa mfano, wewe ujue biashara sio hadi muongee sana. Unajua wewe umenunua shilingi ngapi?
Ila baby nzuri.
Si ndio? Nataka faida kidogo. Usipate
Ge 15 15 hizo zote mbili.
15 ina 30,000.
Yaani 15 15 30. Eh, hizo mbili.
Ah, 30,000. Hii ujue gauni ya mtumba hii, afu nzuri lakini. Sasa kama ni gauni ya mtumba, ah, sio rahisi bana kununua hii. Eh, sikia. Shika kwanza. Shika.
Wewe unataka kwenda ngapi sasa?
Hii ungepunguza tungenunua hati bebe, si ningekununulia.
Kwa kweli ni nzuri baby.
Nige 22 zote.
Sasa hizo 2,000 mbili unamwachia nani? Usipende 2,000.
Nige 20, nige 10 10, nige 20.
Ah. Elfu
Ila baby nzuri.
nzuri nzuri sana. Wewe unajua kupoint. Unajua wewe unajua sana kupoint. Sikia.
Eh, tano tano.
Zote hii 5,000, hii 5,000.
Eh.
Asante sana bro.
Hiyo 5,000 na hiyo 5,000.
Hmm?
Hii 5,000 na hii 5,000.
5,000?
Eh, 5,000 5 hizo.
Ah, subiri kwanza. Sasa.
Hizo zote 5,000 5 hizo. Hii ya njano 5,000 na hii nyeupe 5,000.
Hii 5,000 na hii 5,000 ina maana ni 10,000.
Zote 5,000 5 hizo. Eh.
Shika.
Zote 5,000 5 hizo.
10 hapo sasa hapo.
Mm.
Baby 10,000. Ngoja kwanza. Haina shida, tunaongea kiume. Wewe nenda kapime sasa, kaangalia kama zitakupenda.
Ah, hizo zina mkaa. Hizo zina mkaa.
Ya hizi lazima zikae hizi.
Eh, na mkaa.
Si ulisema oversize?
5,000 5. Eh.
Hii hapa basi. 5,000 5. Imeenda wapi 10,000 yenyewe? Hii hapa basi. Basi.
Sikia. Hapa mnaloipenda hapa. Hebu cheki, cheki. Icheki ya mgomba hii.
Hamna. Hiyo ya Defao hiyo mimi sina nani.
Hii.
Twende baby. Asante.
Na kufanyia punguzo hii.
Achana nayo brother, haisaidii kitu.
Oya, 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 oya. Oya. Mzee, vipi? Oya. Vipi babu? Mbona kwa fundi mti?
Ah,
Imekuwaje? Imekuwaje?
vitu vingine dharau tu mimi nakwambia. Yaani vitu vingine dharau.
Nani kazingua? Nani kazingua? Kuna shida gani?
Si hawa watu hawa nyumbani hapo wanakuwa wanaleta mambo ya ajabu rafiki yangu.
Eh.
Yaani sijui mtu paka ufanyaje kwenye familia ndio uonekane wa maana.
Eh.
Hivi si unampata dadangu huyu unayeongozana naye, na sio dada yangu, yule umri huu mmoja ambao mimi ni mkubwa, nimeanza kuzaliwa, yeye kafata.
Nani?
Umeona bwana? Sasa hivi anataka kuolewa. Sijui unanielewa vizuri? Ehe, anataka kuolewa. Sasa eti wamekaa vikao vyao wanakamati wote walivyokaa pale wakanilenga mimi, wakaona mimi ndo ninafaa kuwa mtu wa ajabu kwenye harusi. Sasa mambo ya kipumbavu hapa.
Yaani kwa mtu wa ajabu umekuwaje?
Mwisho wa siku unaweza ukaja ukaleta vurugu ukaonekana mjinga.
Mtu wa ajabu umekuwaje?
Ah, we mwenyewe unajua nanga.
Eh.
Unaelewa kabisa mambo ya harusi yanavyokuwa.
Eh.
Au vipi bwana? Kuna kamati ya vinywaji, kuna kamati ya chakula, au vipi? Kuna watu wale wa kulinda security pale na nini, umeona? Na nyingine zipi? Wewe mwenyewe utakuwa unazijua. Hizo zote mi sipo. Kamati zote hizo mi sipo, wamekuja kuniweka sehemu ambayo yani kudadeki walai.
Umekuwa kwa sehemu gani?
Hivi kweli nanga mi nikae maids? Mi nikae steady show? Harusi ya dadangu. Kweli mi nikacheze kwaito pale mbele harusi ya dadangu? Mimi nivae t-shirt nyeupe, suruali nyeusi, niende pale mbele nianze kucheza step hivi kwa dadangu. Ah. Au si mambo ya kipumbavu haya? Yaani wao
Nani kakwambia ufanye? Nani kakwambia ufanye?
Wamekaa kina shangazi, wakina mama mkubwa, wakina nani wote wananipendekeza eti mimi nitafute wenzangu wanne twende pale tukafanyaje? Tukacheze.
Na wewe si unajiita J Dancer? Ah. Wewe si unajiita J Dancer?
Sikia nanga.
Wewe si unajiita J Dancer?
Ndiyo jina langu hilo la mtaa.
Ah. Na wewe si unacheza cheza kwenye shughuli?
Mimi nacheza ndio.
Wewe basi unacheza?
Ba nacheza.
Shida gani ukicheza kwenye shughuli ya dadako?
Ah. Hizo dharau nanga.
Yaani wewe unataka usipoipamba wewe shughuli ya dadako unataka nani aipambe?
Ando niipambe mimi nionekane pale kama maid.
Ehe. Yaani shida ni jina au shida wewe kutoa burudani kwenye shughuli ya dadako?
Shida mimi kuonekana pale kama maid, mimi naenda
Wewe usinitafakari hilo jina, mimi nataka kukuuliza wewe swali. Kwa hiyo wewe kwenye shughuli ya dadako hutacheza?
kucheza, nitacheza ndio.
Ehe.
La.
Sasa changamoto iko wapi wewe kwa ustadi wako wa kucheza ukionyesha burudani kwenye shughuli ya dadako, ukampa faraja dada yako kwa siku yake muhimu kama leo, shida iko wapi?
Ah.
Wewe ndugu yako sio ndugu yako?
Ndugu yangu mimi.
Wewe unajisikiaje yeye akijisikia furaha? Kama yeye ndo alokuchagua?
Kwa yeye kumbe na yeye anaungana na wao, mimi niwe dancer.
Sasa kama yeye ndo anatamani kabisa kama kwenye shughuli yangu nataka performance zote afanye kaka. Shida inakuwa iko wapi?
Ah. Nanga wewe, kumbe nanga naye ndo wale wale. Haki ya Mungu nakwambia. Kweli nanga mimi niende nikacheze, yani naenda kucheza kama stage show pale kwa nanilia dadangu. Mimi wewe bwana nanga wewe.
Wewe unataka kitengo gani? Wewe unataka kitengo gani kwenye shughuli ya dadako?
Ah. Mimi waniweke kamati muhimu.
Kama?
Kamati ya vinywaji wamemwachia nani? Mimi mbona sipo?
Aha, kwa hiyo ukakae kamata vinywaji ili asiwe anakuona. Yaani wewe umfikiri dada yako amewaza nini au familia imewaza nini kwenye jambo muhimu kama lile. Wewe ukae kamata vinywaji unafikiri unaonekana kule mbele kamata vinywaji? Wewe utamweka kwenye hali gani ule, kwa sababu anaenda kuishi na jitu asilolijua, anaondoka kukaa kwenye maisha ambayo anaacha familia yake, kwa nini asipate kumbukumbu nzuri ya mwisho ya kwako? Baka unakaa unagairi kipumbavu pumbavu, unakaa unajinunisha tu kama mshenzi, jitu zima kabisa, una madevu, unakaa unakuwa kama mwenda wazimu. Kwani wale mameti hawana familia?
Wanazo.
Sasa kumbe kwa ubaya gani ambao wao wanaofanya? Mbona wanalipwa hela vizuri tu? Tena wewe shughuli kwanza kubwa, maandalizi makubwa, alafu dada yako, na sio dada yako kusema ni dada yako kabisa. Shughuli inaenda kufanyika, anaenda kuolewa, anatamani kukuona muda wote, kwa sababu kwanza utakaa mbele muda wote, atakuwa anakuangalia. Then wewe ndio utakayemfurahisha kwa kufanya burudani zote, kwa sababu ikija kufungua champagne utacheza, wafunguzi wa mziki lazima atakuja kucheza na wewe.
Wewe unataka jambo gani tena? Ukakae mhudumu wa vinywaji aanze kulialia pale mbele? Kama analia wewe si unaenda kumfuta machozi pale?
Da. Kwa ndo nikavae sare nikae pale mbele.
Wewe usivae sare sasa, tafuta kitu unachotaka kuvaa wewe. Yaani wewe kinachokuchukiza, mimi nataka nijue kinachokuchukiza wewe kuvaa sare, kinachokuchukiza wewe kuitwa mates au ni nini?
Mimi kuitwa Medsi.
Ah, sasa pale tunabadilisha jina.
Ah.
Tunaita J Dancer na kundi lake.
Ah, afadhali hivyo basi mtu mpe mwaliko nije pale.
Wewe unapewa mwaliko vipi wakati shughuli ya kwako?
Ah.
Nani anapewa mwaliko?
Ah.
Sawa basi, mechi hawatakuwepo. Mechi hawatakuwepo, utakuwepo kamata vinywaji. Alafu hiyo shughuli inaendaje?
Ah, hiyo inakuwa inogi.
Ai, burudani inapatikana wapi sasa? Sasa na wewe tusikuone unacheza. Tusikuone unacheza.
Sasa Nanga.
Kwa sababu unacheza unapewa nafasi kubwa ya kucheza muda mrefu ya kuonyesha ulichokuwa nacho. Unakasirika kitu gani sasa? Wewe unachoumia kitu gani?
Basi wanipe mwaliko fulani hivi niingie pale kama akina Chinokidi. Sijui unanielewa?
Ah, kwa hiyo unataka uwe special appearance kwenye shughuli ya dada yako.
Ehe, yani ni vimbe.
Kwa hiyo inakuwa sio ndugu sasa. Wewe unakuwa special appearance, hauhusiki na ile familia sasa.
Ah, familia yangu.
Sasa kwa nini unataka uwe special? Special gani unaotaka wewe? Kwa hiyo sasa ukishataka kuwa special ni unaingia, una perform, unaondoka. Watu wanaendelea na shughuli zingine. Si ndio manake? Au kuwepo mle ndani. Hautakaa.
Sasa kwa nini sikae bwana Nanga na wewe? Mimi lazima nikae paka.
Sasa wewe mshenzi nini wewe? Sasa kwa nini usifanye hivi? Ingia na madansa, mna perform, mnapowakaribisha maharusi, maharusi wanakuja wanaenda kukaa pembeni, wewe unaenda kubadilisha, unavaa suti nyingine. Wakinyanyuka wakicheza, sio kwa sababu ya chakula, sio nini nini, unacheza kutoka hapo unaenda kuvaa. Wewe jaza nguo tu pale pembeni. Wewe usitaki kufanana na wale, kajaze nguo pembeni.
Basi wasiite maids eti sijui maids sijui ndio wanavyoitwa.
Hilo ndio jina muhimu na watu wanaolijua. Wewe huwezi kutubadilishia jina.
Ah.
Sasa sikiliza, wewe tusisumbuane.
We Nanga we bwana wewe.
Pale ataenda kucheza Kijo.
Ah.
Sawa.
Ha?
Nafasi atacheza Kijo. Ila wewe utakuwepo.
Kijo.
Kwa sababu hata kwenye kamati ya vinywaji wewe huwezi ukawekwa. Mimi binafsi nitaongea kabisa na kina Kase, wewe utakaa hata kwenye kamati ya vinywaji.
Hivi kweli?
Utakaa hata kwenye kamati ya vinywaji.
Nanga.
Na mimi nitachosema tu kwamba huyu kazamilia, atavuta bange, atalewa, ataleta vurugu.
Nanga.
Kwanza mpendi shemeji yake. Hilo mimi nitalizungumza mapema. Wewe utaleta vurugu, bora upumzike, shughuli ya watu iende vizuri.
Ah. Sasa wewe una undugu gani na familia yetu lakini kwenye kamati huko?
Ngoja nikuelekeze kitu kimoja. Lazima uangalie kila mtu ana deserve wapi. Wewe umechukuliwa kwa sababu madansa unawajua. Hivi yule moja kwa moja tu angesema aende kumfuata Kijo pale, angeenda Kijo asingemwambia 700,000 au 1,000,000. Mpaka wamekwambia wewe sio lazima wewe ucheze, ila wewe unacheza na unawajua watu wanaocheza. Ina maana unaweza ukaenda kuzungumza nao, jamani, nina kipengele na dada yangu, sema mimi hapa nawapoza 100,000 hii hapa, laki na watafutia sare, kwisha. Shughuli si inafana kabisa. Lakini unakaa unaanza kupiga makelele, unaongea vitu vya kipumbavu ili iweje sasa? Tukuone kwamba unajua kupiga makelele. Haya, kwa dharau gani ulizoambiwa? Uona kazi gani? Hebu nielekeze kazi unaofanya wewe. Uona kazi gani ili tukuthamini? Mchango umetoa shilingi ngapi wewe?
Mimi sijatoa.
Kuna jina lako pale kwenye mchango?
Hamna.
Na suti si umepimiwa wewe?
Sasa
Wewe umeshonewa suti ngapi wewe?
mimi si ndugu, mimi lazima.
Wewe mpumbavu, ni watu wamekushonea suti mbili umeshonewa wewe, viatu pia mbili umetengenezewa wewe, bajeti mpaka ya kunyoa umepewa. Alafu unakaa unaleta mambo ya kishenzi hapo, unakaa unapiga piga watu kelele. Wewe kucheza tu pale unajifanya wewe kiweje kwa wadecha. Au umefuata nini sasa? Sasa wewe pale, mimi nitakachokifanya nitaongea na mamako, nitasema nitawacheki wale watoto wa BBM au nani au Zewina, nitawacheki wale, watakuja watafanya show.
Ah.
Wale watafanya show pale stejini, ila wewe hautakuwepo. Hilo nakuhakikishia je, hautakuwepo. Tutakutumia picha. Wewe hautakuwepo kabisa.
Ah, sasa
Hautakuwepo kabisa ukumbini kwa sababu utaleta vurugu tu ukilewa. Wewe utaleta vurugu, bora upumzike.
nipumzike vipi bwana Nanga bwana na wewe?
Ehe, utafanyaje? Wewe utafanyaje?
Mi basi itabidi tu nije tu nicheze lakini
Sio itabidi uje ucheze tena kwa ustadi wa juu kweli kweli. Ucheze vizuri. Wewe si ndo kaka?
mi kaka ndio.
Sasa wewe si ndo unaolewa? Shida iko wapi?
Ah, Nanga bwana mimi naolewa vipi sasa?
Anaolewa nani?
Dada yangu ndo anaolewa.
Si ndo mnaolewa?
Ah, acha hizo kauli.
Kwani aya sawa, upande wa kiumeni kina nani?
Acha hizo kauli bwana.
Upande wa kiumeni kina nani? Si wale wanaokuja kuoa?
Ndio.
Upande wa kikeni si wale wanaolewa? Wewe unaolewa kesho kutwa.
Mimi naolewa vipi sasa? Mimi naolewa, anaolewa dada yangu, mimi naolewa vipi?
Dada yake nani anaolewa?
Dada yangu.
Upande wa nani? Si ndio upande wa kikeni? Kwani ngoja.
Ah, we bana Nanga bwana.
Kikeni na kiumeni anaolewa wapi?
Anaolewa dada yangu, wewe unasemaje mimi naolewa?
Si ndio upande wa kikeni?
Ah.
Nyie si ndio mnaolewa?
Wewe kesho kutwa unaolewa, yani ndio swala hilo unatakiwa ukae utulie.
Acha matusi basi, unanitukanaje kama hivyo Nanga? Mimi hapa nimevurugwa, naambiwa ni dance. Wewe bado unaanza kuniambia mimi naolewa. Mimi nitakuwa siendi kweli bwana kama unavyosema.
Basi unaoa wewe. Wewe unaoa wewe kesho kutwa.
Haya ndo maneno ya kuongea.
Wewe unaoa wewe kesho kutwa. Kwa sababu wewe si ndio utakuja kuoa siku hiyo.
Mimi ni mwa dadangu.
Awe mshenzi ni sasa, kumbe si ndio unaolewa unakataa nini sasa? Wewe unaolewa kesho kutwa.
Mimi naolewa Nanga.
Motherfucker.
Nikipata pesa utanikoma.
Yesu.